Na karibu tena Mwana Uhuru Media Online, tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali kubwa zaidi, bado tukiendelea kuangazia mizozo mikubwa duniani. Je, nguvu za kijeshi kati ya Iran na Israel zinalingana vipi wakati mzozo kati ya Iran na Israel ukiwa umerindima kwa muda wa wiki mbili, ikiwa ni Iran baada ya kulipiza kisasi na kurusha droni ambazo hazina rubani 300 pamoja na makombora ya balistiki Israel, lakini asilimia 99 ya makombora hayo tunafahamu ya kwamba jeshi la Israel na Marekani walithibitisha kwamba yaliangushwa, lakini ni kutokana na msaada wa Marekani pamoja na mataifa mengine ambayo walimsaidia Israel. Lakini Marekani akamuonya Israel ya kwamba usilipize kisasi, na endapo ukilipiza kisasi kwa Iran basi sisi hatutahusika katika mzozo huo au mgogoro huo mwingine ambapo Israel watalipiza kisasi kwa Iran. Ni kwa nini Marekani waliionya Israel kwamba wasilipize kisasi kwa Iran na kwamba hii inaweza ikapelekea katika mzozo kamili? Mara nyingi sana Iran imekuwa ikipambana na Israel kwa njia ambazo sio za moja kwa moja. Tunashuhudia vikundi ambavyo vinadhaminiwa na Iran kama Hezbollah kule Lebanon wamekuwa wakipambana na Israel kila kukicha, wakishambuliana mpakani mwa Israel na Lebanon. Mashambulizi ni makali kati ya kundi la wanamgambo wa Hezbollah pamoja na Israel, lakini pia Wahouthi kutoka Yemen nao wamekuwa wakimsapoti kundi la wanamgambo wa Hamas katika ukanda wa Gaza, ambao pia nao inasadikika ya kwamba ni kundi ambalo Iran ana mkono wake pale, lakini pia Wahouthi kutoka Yemen bado Iran ana mkono wake pale, na tumeshuhudia Wahouthi wamekuwa wakizishambulia meli zote katika Bahari Nyekundu ambazo zinahusishwa na Israel, na hiyo ni kuunga mkono kundi la wanamgambo wa Hamas ambao bado wapo kwenye mapambano mazito na jeshi la Israel. Je, nguvu ambazo zipo kati ya Iran pamoja na Israel zinalingana vipi, nguvu za kijeshi? Lakini kubwa, nataka uendelee kujifikirisha kichwani mwako. Unadhani Marekani aliogopa nini na kutoa onyo kwa Israel kwamba asisubutu kulipiza kisasi? Na tumeshuhudia Iran juzi hapa wameweza kuziangusha droni tatu ambazo inasadikika kuwa zilikuwa zimerushwa na Israel. Lakini pia jeshi la Israel tulishuhudia viongozi wakubwa wa kijeshi walizungumza kwamba hawatakubali hili lipite la Iran kushambulia Israel, na wakasema kwamba watalipiza kisasi, na kilichotokea tumeona wamerusha droni tatu katika mji ambao ni muhimu sana kwa Iran, Isfahan, ambapo pia ni maeneo ambapo kuna vinu vya nyuklia vya Iran, lakini pia sehemu muhimu za kijeshi za Iran, lakini shambulio hilo halikuweza kufanikiwa. Mashambulizi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Iran dhidi ya Israeli ambayo yalianza usiku wa Jumamosi tarehe 13 ya mwezi wa 4 kwa mara nyingine tena yameibua hofu ya kuongezeka zaidi kwa mgogoro katika eneo la Mashariki ya Kati. Ingawa hakukuwa na hasara kubwa nchini Israel, misururu ya zaidi ya vilipuzi 300 imedhihirisha uwezo wa Iran kushambulia kutoka mbali. Huu ni mzozo mkubwa ambao ulikuwepo kwa muda mrefu na mashambulizi dhidi ya Israel na makundi yanayoshirikiana na Iran. Vile vile mashambulizi dhidi ya maeneo lengwa yanayohusishwa na Iran yamechangia kuongezeka kwake. Israel tayari iko kwenye vita huko Gaza na pia inakabiliwa na kuongezeka kwa mapigano ya kuvuka mpaka na kundi la Lebanon la Hezbollah. Kwa hivyo kuongezeka zaidi kwa mapigano hayo kunaweza kusababisha hatari. Mkuu wa majeshi ya Israel Luteni Kanali Herzi Halevi amesema nchi yake itajibu mashambulizi ya Jumamosi, lakini hakufafanua zaidi. Wakati huo huo, naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Ali Bagheri Kani ameiambia TV ya serikali kuwa shambulio la Israel bado wanafikiria na litajibiwa kwa sekunde, sio masaa. Ni nani mwenye nguvu za kijeshi zaidi kuliko mwingine? Tunaangazia kiundani zaidi kwa kutumia vyanzo vinavyoorodheshwa na tutaviona hapa, ingawa kila nchi inaweza kuwa na uwezo mkubwa ambao haijulikani. Taasisi ya Kimataifa ya Mafunzo ya Kimkakati IISS Inalinganisha nguvu ya silaha ya wanajeshi wa mataifa yote mawili kwa kutumia mbinu mbalimbali rasmi na chanzo huria kutoka makadirio bora zaidi inavyoweza. Mashirika mengine kama vile Taasisi ya Kimataifa ya Utafiti wa Amani ya Stockholm pia hufanya tathmini, lakini usahihi unaweza kutofautiana kwa nchi ambazo mara nyingi hazitoi takwimu. IISS inasema Israel inatumia zaidi katika bajeti yake ulinzi kuliko Iran. Yaani jeshi la Israel lina bajeti kubwa mno kuliko jeshi la Iran, ikiipa nguvu kubwa katika mzozo wowote unaoweza kutokea. IISS inasema bajeti ya ulinzi ya Iran ilikuwa ni karibu bilioni 7 za Kimarekani mwaka 2022 na mwaka 2023, wakati ya Israel ilikuwa ni zaidi ya mara mbili ya hiyo, karibu bilioni 19 za Kimarekani. Ukiangalia kuna gepu kubwa mno la thamani ya jeshi, yani thamani ambapo jeshi hilo lilikuwa limetenga bajeti yake kwa mwaka 2022 na mwaka 2023. Kwa Israel bajeti yake ilikuwa ni dola za Kimarekani milioni 19, lakini kwa upande wa Iran ilikuwa ni bilioni 7.4 dola za Kimarekani. Tuangalie faida ya kiteknolojia. Ukiachana na bajeti ya kila jeshi, tuangalie faida ya kiteknolojia. Takwimu za ISS zinaonyesha kuwa Israel ina ndege 340 za kijeshi ambazo zipo tayari kwa mapigano na hivyo kuifanya iwe rahisi kufanya mashambulizi ya anga. Miongoni mwa ndege hizo ni ndege za F-15 zenye masafa marefu na F-35S, ndege za kiteknolojia ya hali ya juu zinazoweza kukwepa rada na helikopta zenye kufanya mashambulizi kwa haraka. IISS inakadiria kuwa Iran ina takriban ndege 320 zenye uwezo wa kivita. Ndege hizo ni za miaka ya 1960 na ni pamoja na F-4, F-5S na F-14S. Ya mwisho ni ndege iliyopata umaarufu katika filamu ya Top Gun ya mwaka 1986. Lakini Nicholas Marshi wa Pio anasema haijulikani ni ndege ngapi za zamani zinaweza kupaa kwa sababu kupata vipuri itakuwa ni vigumu sana. Mifumo ya Iron Dome na Arrow. Tunafahamu Israel wana mfumo wa kujilinda wa Iron Dome. Mfumo huu ambao waliutengeneza kwa msaada mkubwa wa teknolojia kutoka Marekani pamoja na fedha. Msingi wa ulinzi wa Israel ni mifumo yake ya Iron Dome na Arrow. Mhandisi wa makombora Uzi Rubin ndiye mwanzilishi wa shirika la ulinzi la makombora ya Israel katika wizara ya ulinzi ya nchi hiyo. Sasa ni mtafiti mkuu katika taasisi ya mikakati na usalama ya Jerusalem. Aliiambia BBC jinsi alivyohisi salama alipoona mfumo wa Iron Dome na washirika wa kimataifa wakiharibu karibu makombora yote na ndege zisizokuwa na rubani ambazo Iran ilifyatulia Israel siku ya Jumamosi. Nilijisikia kulizika na mwenye furaha sana. Ni mfumo wa kipekee dhidi ya maeneo yaliyolengwa. Ni ulinzi wa makombora ya masafa mafupi, hakuna kitu sawa na hicho katika mfumo mwingine wowote. Je, Iran iko umbali gani kutoka Israel? Israel ina zaidi ya kilomita 2100 kutoka Iran. Makombora yake ndiyo njia kuu ambayo ingeshambulia nchi hiyo. Mpango wa makombora wa Iran unachukuliwa kuwa mkubwa na wa aina nyingi zaidi katika Mashariki ya Kati. Mnamo mwaka 2022, Jenerali Kenneth McKenzie wa kamandi kuu ya Marekani alisema Iran ilikuwa na zaidi ya makombora 3,000 ya balistiki. Kulingana na mpango wa ulinzi wa makombora wa CSIS, Israeli pia inasafirisha makombora kwa nchi kadhaa. Makombora na ndege zisizokuwa na rubani za Iran. Iran imefanya kazi kubwa katika mifumo yake ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani tangu vita vyake na nchi jirani ya Iraki kuanzia mwaka 1980 hadi mwaka 1988. Imetengeneza makombora na droni za masafa mafupi na marefu, nyingi zikiwa zimerushiwa Israeli hivi karibuni. Wachambuzi wanaochunguza makombora yaliyolengwa Saudi Arabia na waasisi wa Houthi wamethibitisha kuwa yalitengenezwa nchini Iran. Kuadhibu kupitia shambulizi la masafa marefu. Tim Ripley wa Defense Eye anasema Israel haina uwezekano mkubwa wa kujitosa katika vita vya ardhini na Iran.
Faida kubwa ya Israel ni nguvu zake za anga na silaha zake zinazoongozwa, hivyo ina uwezo wa kuanzisha mashambulizi ya angani dhidi ya maeneo yake muhimu nchini Iran. Ripley anasema Israel ina uwezekano mkubwa wa kuua maafisa na kuharibu mitambo ya mafuta kutoka angani. Kuadhibu ndiyo kiini chake. Viongozi wa kijeshi wa kisiasa wa Israel wanatumia neno hilo katika kila wakati. Ni sehemu ya falsafa yao kwamba wanapaswa kuwapa uchungu, kuwafanya wapinzani wao kufikiria mara mbili kuhusu upinzani wao dhidi ya Israel. Hapo awali, wanajeshi na raia mashuhuri wa Iran wameuawa katika mashambulizi ya anga, ikiwa ni pamoja na katika uharibifu wa tarehe 1 wa jengo la ubalozi mdogo wa Iran katika mji mkuu wa Syria, Damascus, ambao ulisababisha mashambulizi ya Iran. Israel haijadai kuhusika na hilo au mashambulizi kadhaa yanayolenga maafisa mashuhuri wa Iran, lakini pia haijakataa kuwajibika. Tuangalie vikosi vya wanamaji. Jeshi la wanamaji la Iran lililozeeka lina meli zipatazo 220 huku la Israel likiwa na karibu 60 kulingana na ripoti za IISS. Hivyo Iran ina nguvu kubwa katika jeshi la maji, lakini pia ardhini Iran bado wana nguvu kubwa katika jeshi la ardhini kulinganisha na angani ambapo Israel wana nguvu kubwa. Tishio la nyuklia. Israel inadhaniwa kuwa na silaha zake za nyuklia, lakini inashikilia sera rasmi ya utata wa makusudi. Iran haifikiriwi kuwa na silaha za nyuklia, na licha ya shutuma hizo inakanusha kuwa inajaribu kutumia mpango wake wa nyuklia wa kiraia kuwa taifa lenye silaha za nyuklia. Jiografia na idadi ya watu. Iran ni nchi kubwa zaidi kuliko Israel na idadi ya watu wake ni karibu milioni 89, ni karibu mara 10 ya Israel ambayo watu wake ni karibu milioni 10. Pia ina wanajeshi wanaohudumu mara 6 zaidi ya Israel. Yaani ukiangalia wanajeshi ambao wanahudumu katika jeshi la Iran, yaani ni mara 6 zaidi ya Israel. Kuna wanajeshi zaidi ya 600,000 wanaokaimu nchini Iran, huku Israel ikiwa na wanajeshi 170,000, inasema IISS. Israel inawezaje kulipiza kisasi? Dr. Eric Londiskri, mtafiti wa Mashariki ya Kati aliyehusishwa na chuo kikuu cha Tel Aviv, anasema Israeli ilikubali kuwajibika kwa kushindwa kutangaza hali ya tahadhari wakati Iran ilipoishambulia. Wanamgambo wanaoungwa mkono na Iran katika nchi jirani hushambulia mara kwa mara maslahi ya Israel na wanaweza kuwa walengwa. Jeremy Bini, mtaalamu wa ulinzi wa Mashariki ya Kati, anaamini kuwa Israel haitaweza kulipiza kisasi mara moja. Uwezekano wana njia mbalimbali kama wangetaka kulipiza kisasi, kama vile kulipua kwa mabomu maeneo huko Lebanon au Syria. Bin ana mashaka kwamba kutakuwa na vita. Jeshi halitapigana. Jeshi la wanamaji halitapigana. Wao Iran na Israel wako mbali sana, na kila mmoja wao anasema Israel italazimika kukiuka anga za nchi huru kama Syria, Jordan na Iraq. Marekani imeshutumu Iran kwa kuwapa waasi wa Houthi wa Yemen ndege zisizokuwa na rubani. Vita vya Israel na Iran kupitia washirika wao ni nini? Ingawa Israel na Iran hazijapigana vita rasmi hadi sasa, nchi zote mbili zimekuwa kwenye mzozo usio rasmi. Watu mashuhuri wa Iran katika mataifa mengine wanauawa katika mashambulizi yanayolaumiwa Israel ikiwemo Iran, huku Iran ikilenga Israel kupitia washirika wake. Kundi la wanamgambo na kisiasa la Hezbollah linapigana vita vikali vya Iran dhidi ya Israel kutoka Lebanon. Iran haitaki kuunga mkono Hezbollah. Haikatai kuunga mkono Hezbollah kwamba wanawasapoti. Uungaji mkono wake kwa Hamas huko Gaza ni sawa. Hamas ilianzisha mashambulizi ya Oktoba 7 dhidi ya Israel na imerusha makombora kutoka ukanda wa Gaza hadi katika maeneo ya Israel kwa miongo kadhaa sasa. Israel na mataifa ya Magharibi yanaamini kuwa Iran inatoa silaha, risasi na mafunzo kwa Hamas. Wapiganaji wa Houthi wamekuwa wakiendesha mashambulizi kwenye meli katika bahari ya Sham au bahari Nyekundu na kushambulia ndege, meli ambazo inasadikika kuwa zinaelekea Israel, na hiyo ni kuunga mkono kundi la wanamgambo wa Hamas ambao wapo katika vita vikali katika ukanda wa Gaza. Nguvu ya kijeshi ukiangalia, unaweza ukasema Iran ina nguvu kubwa dhidi ya Israel, lakini pia ukiangalia idadi, ukubwa wa kikosi cha jeshi la Iran ni kubwa mno ukilinganisha na wanajeshi wa Israel, licha ya kwamba bajeti ya Israel katika jeshi ni kubwa ukilinganisha na Iran. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa, kubwa zaidi, endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.